Kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki sio mtu wa mchezo, kwani rekodi zinaonyesha anafunga eneo lolote na mguu wowote bila kutarajia, kama data zinavyoonyesha katika mabao 17 aliyofunga katika Ligi Kuu Bara msimu huu.
Stefane cheza goalkeeper. Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki aliye kinara ya orodha wa wafungaji wa Ligi Kuu akichuana na Feisal Salum Fei Toto wa Azam mwenye mabao 16, rekodi zinaonyesha amefunga mabao matano kwa mguu wa kulia, mengine 12 ya mguu wa kushoto, zikiwemo free kick tatu na penalty tatu vile vile. Lakini cha ajabu hana bao lolote la kichwa. Mabao hayo 17 aliyofunga nyota huyo wa Yanga imemfanya afikie rekodi ya vinara wa mabao wa msimu uliopita Fiston Mayele aliyekuwa Yanga na Saido Ntibazonkiza wa Simba walioibuka wafungaji bora, huku akiwa bado ana mechi mbili mkononi za kumalizia msimu ambao mashabiki wa soka wanamsikilizia na Fei. Kama Aziz Ki atazitumia mechi hizo mbili za mwisho ikiwemo ya kesho Jumamosi itakayotumika kuikabidhi Yanga ubingwa wa msimu huu na ile ya Tanzania Prison, huenda mambo yakawa matamu zaidi kwa mchezaji huyo, japo Fei Toto naye akiwa na mechi mbili dhidi ya Geita Gold na Kagera Sugar ili kumalizia pia msimu. Hata hivyo, pamoja na kufumania nyavu huko rekodi zikiwa zinaonyesha kuna timu nne zilizomgomea nyota huyu kugusa nyavu, na timu hizo ikiwemo Mashujaa, Kagera Sugar, Coastal Union na Maafande wa Tanzania Prison itakayochezwa na Yanga katika mechi ya mwisho Jumanne ijayo kwenye uwanja wa Azam Complex. Aidha, licha ya Aziz Ki kufikisha mabao 17 na kuifikia rekodi ya msimu uliopita ya Fiston Mayele ndani ya klabu hiyo ambaye kwa sasa yupo Pyramids ya Misri, lakini bado ana kazi ya kuvunja rekodi za mastaa wa kigeni ambao walifunga idadi kubwa zaidi ya mabao klabu katika msimu mmoja. Mbele yake ana kazi ya kuvunja rekodi ya Amissi Tambwe ya msimu wa 2015-2016 alifunga mabao 21. Pia ipo ya misimu miwili ya Meddie Kagere wa Simba aliyefunga mabao 23 kisha 22 akitoa tuzo ya mfungaji bora mara mbili mfululizo, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa miaka mingi katika ligi hiyo. Yanga imebakiza mechi mbili dhidi ya Tabora United Mei 25 na Prison ya Mei 28. Huenda kati ya hizo Aziz Ki akavunja rekodi ya timu hizo.